Mimi ni Mhandisi Bernard Kavishe, msajili wa Bodi ya Wahandisi ERB. Kwa wiki yote hii tulikuwa katika kanda ya Ziwa, tumepokelewa vizuri, tumefanya shughuli mbalimbali ikiwa pamoja na kutoa huduma zote ambazo zinaweza kupatikana katika ofisi zetu, lakini tuliweka msisitizo kwenye kurenew licenses kwa ajili ya wahandisi. Lakini kilele kimefikiwa kwa siku ya Alhamisi na Ijumaa leo kwa kufanya mkutano mkuu wa mafundi sanifu ambao ni tukio la kila mwaka. Tukio letu lilifunguliwa na Katibu Mkuu akiambatana na wakurugenzi mbalimbali wa wizara, lakini pia mkoa uliwakilishwa. Kwa hiyo tulipata kujinasibu na kuieleza serikali changamoto zetu, na vile vile tulipata kukutana na wadau wetu ambao tunawasajili ambao ni mafundi sanifu, na kwa pia tulipata fursa ya kupata maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Katibu Mkuu na kutoka kwa viongozi wetu kuhusu kuendeleza fani ya mafundi sanifu ya mahandisi. Lakini kwa kipekee mwaka huu tulionyesha bunifu zetu za magari ya umeme made in Tanzania, na yalituchangamsha, na tumepata maelekezo pia kwa Katibu Mkuu kuendelea kusupport na kucoordinate, kwa sababu hawa wavumbuzi wanaanza kuwa wengi, kwa hiyo inabidi wavute upande mmoja, na sisi kama ERB tuta provide leadership, tutatoa uongozi katika jambo hili na tutafanya coordination, na Mungu bariki haya magari tutaanza kuyaona barabarani. Kwanza watoe woga. Watoe woga. Unajua sisi wa Afrika tumekaa utumwa miaka 400. Tukakaa ukoloni miaka 70. Sasa kuondoa kasumba za kitumwa na kikoloni saa nyingine inakuwa taabu kidogo. Mengi tunajikataa wenyewe. Kwa hiyo ningependa uthubutu walioonyesha hao ambao wametengeneza magari tukapanda yakaenda mbele, tufanye katika mambo yote. Elimu yetu tunayopata, anayopata Mtanzania, anayopata Mchina ni elimu ile ile. Elimu anayopata Marekani, Mtanzania ni ile ile. Kwa hiyo tuwe na uthubutu, tuwe na uthubutu, tuwe na utundu. Sio lazima uwe mvumbuzi, sio lazima uwe mbunifu. Utundu pia unatakiwa uwe rewarded. Ni aibu kwamba baada ya miaka 60 ya uhuru bado tunaagiza kila kitu mpaka toothpick. Kwa hiyo ni jambo la maana hawa wameonyesha uthubutu. Kinachotakiwa kikubwa zaidi ni uthubutu, tuthubutu, tuwe na imani na bunifu zetu, tuwe na imani na utundu wetu, tuwe na imani na bidhaa zinazotoka katika nchi yetu. Teknolojia imekuwa rahisi zaidi. Swala la wanawake ni swala pana na lina element fulani ya utamaduni. Mtoto wa kike anakuja vizuri mpaka darasa la 7, 50-50. Lakini wakianza kuingia sekondari, wakianza kupevuka, wana changamoto zingine za kitamaduni, nyingine za kimaumbile. Kwa hiyo hakuna muujiza kwenye kuwa mhandisi. Lazima upende hesabu na lazima uanze kuipendea kidato cha pili, kwa sababu pale ndio wanapotengana wale wa sayansi na wale ambao sio wa sayansi. Kwa pale tunapoteza pale wakina mama. Kama tunataka kubadilisha jambo, turudi pale chini. Lakini vile vile bodi inashirikiana na taasisi mbalimbali zenye mrengo wa kusaidia wanawake. Tutafanya study, tutafanya research kujua ni nini haswa kinawafanya kwanza wasijiunge, pili wale wanaojiunga wengine wanapotea, wanafanya kazi zingine. Kwa hiyo tutafanya intervention ili kugeuza yale. Lakini miongoni mwa mambo haya ni kuwa na shule nyingi zaidi za bweni, kuwa na mikopo ya upendeleo kwa watoto wa kike, kuwa na hostel katika vyuo vyetu, kwa sababu wale wana changamoto ambazo watoto wa kiume hawana. Kwa hiyo tutaenda kuhamasisha mashuleni, na wale ambao wameshaingia kwenye neti tutahakikisha hawatoki. Ni jambo litakalochukua muda, lakini tunakoenda ni kuzuri.